Wahenga walishasema ndugu wagombanapo chukua jembe ukalime. Hii imekuja kuwaumbua wale wote waliodhani pengine swala la Fei Toto na klabu ya Yanga halitotamatika vema. Hii ni aibu kwa upande wao wale wote waliokuwa wakikesha na kuomba kwamba Feisal Salum Fei Toto asirudi ndani ya klabu ya Yanga ambayo imempa hadhi kwa kipindi chote ambacho alikuwa akihudumu ndani ya klabu hiyo. Sasa kwa taarifa yako, Fei Toto yupo Yanga mpaka muda huu tunavyozungumza. Ukipita katika kurasa za mitandao ya kijamii za mchezaji Fei Toto utaona ujumbe aliouweka katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameuweka ujumbe huo huo katika ukurasa wake wa Twitter. Baada ya Feisal Salum kurejea ndani ya kikosi cha Yanga, amewaomba radhi mashabiki wa klabu ya Yanga kwa kuwasababishia maumivu wakati ambao alipishana na klabu yake. Anasema, nitumie nafasi hii kuishukuru klabu yangu ya Yanga kwa mapenzi iliyoonyesha kwangu, kwani nyakati zote ilihakikisha inatafuta namna bora ya kuweza kumaliza tatizo lililokuwepo baina yetu. Na niwaombe msamaha mashabiki wote wa klabu ya Yanga kwa yote yaliyojitokeza hapo nyuma. Ninaahidi kuitumikia klabu yangu ya Yanga kwa moyo mmoja hata zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Ukweli niliwamisi sana wachezaji wenzangu, kocha na viongozi wote kwa ujumla. Ebana, hizi habari zinaweza zikawa sio nzuri kwa wale wa upande wa pili ambao walikuwa wakisherehekea kusikia Feisal Salum amehitilafiana na klabu yake ya Yanga. Lakini kwa wale wanajangwani ambao mpaka hivi sasa katika msimamo wa ligi kuu wapo kileleni wakiongoza kwa pointi 56 wakiwaacha wapinzani wao kwa zaidi ya pointi 6, wao taarifa hizi zinaweza zikawa ni nzuri sana na mioyo yao itakuwa inaburudika baridi kabisa bila ya shaka kabisa. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section.